Mtazamaji, katika taarifa nyingine, kiongozi wa ODM Raila Odinga amedai kuwa shirika la ujasusi wa taifa nchini NIS linapanga kuisaidia serikali ya Jubilee kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao kwa kuwasajili raia kutoka mataifa ya Ethiopia na Uganda kuwa wapiga kura kupitia maafisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery na naibu wa rais William Ruto wamepuuzilia mbali madai hayo. Mohammed Ali anaarifu zaidi.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikashifu vikali utendakazi wa shirika la ujasusi wa taifa NIS, akidai kuwa limehusika katika usajili wa kuandikisha wapiga kura wapya raia wa Uganda na Ethiopia.
Mara ile ingine wao ndio walituma maofisa yao. Saa ile ambaye IEBC inasajili wale makarani, maclerks ya kusimamia uchaguzi na presiding officers na returning officers, shirika ya ujasusi inaingilia pale mbadani na wanaweka watu yao.
Raila alisema kuwa majasusi hao wanatumia mashine za BVR kuwasajili raia wa nje huku wakiwapa pia vitambulisho vya Kenya ili wasajiliwe kuwa wapiga kura. Min ghairi na hayo, Raila Odinga aliongezea kwa kusema kuwa kitengo hicho cha NIS pia kinahusika pakubwa kupenyeza ndani ya data za NYS ya vijana waliosajiliwa kupitia huduma feki za usafi zilizosababisha wizi wa mamilioni ya pesa na hivyo basi kuwasajili wote hao kama wapiga kura bila idhini zao. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kwa upande wake amepuuzilia mbali taarifa hizo na kuzidai kama porojo, huku mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Wafula Chebukati akisema kuwa vyombo husika vitafanya uchunguzi.
If there is any truth in it, I would suggest that they should come forward and record statement, and they should tell us precisely what they know about it, because we want this country to remain stable. We want fair, free and credible election.
Na hiyo kama inaendelea, hiyo ni kitu lazima sisi kama tume tunasema haifai kufanywa.
Mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi mkuu, upinzani wakati huo ukiongozwa na Raila Odinga ulidai kuwa NIS chini ya uongozi wa jenerali mstaafu Michael Gichangi ilimsaidia aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kuiba kura. Madai ya kiongozi wa CORD Raila Odinga, ambaye ni mmoja kati ya waliotangaza kuwania urais, huenda yakazua maswali mengi kuhusu uhalali wa mchakato wa sasa ambao unalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6. Mohammed Ali, KTN Leo.